Tunahitaji kuwa na maono thabiti, na kwenye yale maono tunatakiwa sasa tu macho yetu yote na nguvu zetu zote tuzielekeze kwenye yale maono ili tuweze kufanikiwa. Lakini pia huwezi ukaelekeza nguvu zako zote na akili zako zote kwenye maono kama hauna nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ndiyo energy, ndiyo nguvu ambayo inakupa kutokuwa na mizunguko, yani unalenga sehemu moja. Na jana tulijifunza kwa ufupi sana baadhi ya nidhamu binafsi ambazo tunahitaji kuwa nazo, na tukasema tunahitaji nidhamu binafsi ya kiroho kwa sababu mambo yote yamefungwa rohoni. Ukifeli katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili pia vitu vinaweza visiende, kwa sababu jambo lote linaanzia rohoni. Sasa jana nilizungumzia kwa ufupi sana tu kwa namna gani unaweza kuwa na nidhamu binafsi katika eneo la kiroho, lakini pia tukaangalia baadhi ya watu ambao walikuwa ni mifano, ambao walisimama katika eneo lao la kiroho na tunaona Mungu akiwainua na kuwatukuza. Tuliona habari ya Danieli, tulimuona Paulo na Sila, tulimuona Yusufu. Yesu mwenyewe alikuwa na nidhamu. Biblia inasema kila siku asubuhi kabla ya kuja kucha alikuwa anajitenga na wanafunzi wake kiasi cha kutupa jiwe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tabia yake na aliendeleza kila wakati, na tunaona ilimsaidia kushinda changamoto mbalimbali, lakini zaidi kutimiza yale maono ambayo Mungu alikuwa amempa kuyafanya hapa duniani. Sasa leo tutazungumzia kweli tano kuhusu nidhamu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ujue kwamba jambo la kwanza kuhusu nidhamu binafsi, nidhamu kama ambavyo tumesema, nidhamu binafsi ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwenye neno nidhamu, kwamba nidhamu ni ule uwezo wa kuendelea kufanya vitu na maelekezo ambayo umeambiwa kuyafanya au wewe mwenyewe umejipangia kuyafanya, whether you like it or not. So jambo la kwanza kuhusu nidhamu binafsi ni kwamba nidhamu binafsi sio kitu unachofanya kwa sababu ya msukumo wa watu wengine au mazingira. When it comes to self-discipline means that it is something comes inside you, ni cha kwako mwenyewe, ni wewe mwenyewe umeamua kujiwekea. Kwa sababu jana tulisema kuna nidhamu, lakini kuna nidhamu binafsi, na kuna nidhamu ambayo inatoka ndani na kuna ile nidhamu ambayo inatengenezwa na mazingira au na watu. Na kama ambavyo tunaona kwamba inasomeka nidhamu binafsi au self discipline, ni jambo la mtu binafsi, sio la kundi, kwamba bwana tumekubaliana kila Ijumaa tuwe tunakutana kwenye mkesha. Mkiamua kama kundi, sasa hapo it needs kila mmoja mmoja binafsi kuwa na nidhamu binafsi ya kuhudhuria aidha huo mkesha au kuacha. Sasa ndio maana unakuta kwamba maazimio mengi ambayo yanafanywa na kundi, mara chache sana utakuta yanakamilishwa katika ile perfection yake, kwa sababu ni kitu ambacho haujaamua wewe mwenyewe, umefanya kwa sababu mtu fulani amekushurutisha au ni rafiki unashindwa kumdisappoint, unasema sawa, lakini unafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajikuta umeacha. Kwa hiyo ili swala la nidhamu binafsi halina uhusiano na watu wengine wala mazingira. Kuna watu wana nidhamu kwa sababu ya misukumo ya watu au mazingira. Hiyo ni nidhamu ndio, lakini sio nidhamu binafsi. Unaenda kazini kwa sababu unajua usipoenda kazini utafukuzwa kazi. Unakuja kanisani kwa sababu unajua usipokuja mchungaji atakuuliza ulikuwa wapi. Hivyo, lakini maono yote ambayo yanakuwa na matokeo mazuri na makubwa ni yale ambayo yanapata msukumo ndani ya mtu mwenyewe na sio kwa kushurutishwa. Haleluya. Kama nidhamu yako inategemea sana watu wengine au mazingira, basi wewe huwezi kusema una nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi, it is yours. Huamshwi saa 8, unaamka mwenyewe. Huambiwi shika Biblia soma, unasoma mwenyewe. Huambiwi fanya kitu fulani, unafanya mwenyewe. Yaani na umejiwekea every day consecutively. That is what called nidhamu binafsi. Lakini jambo la pili kuhusu nidhamu binafsi, nidhamu binafsi sio adhabu. Sio adhabu. Ni Ni maamuzi. Haleluya. Sio adhabu, na it's a reward. Yaani unapoamua kufanya nidhamu binafsi na kutembea kwenye mambo ya nidhamu binafsi, itakusaidia. Naamini kabisa Meki unanisaidia ku take notes hapo chini hapo. These points, please make sure that you are highlighting them down pale. Haleluya. So nidhamu binafsi sio adhabu. Kama ili uwe na nidhamu lazima uahidiwe adhabu kwanza, basi wewe bado hujawa na nidhamu binafsi. Watu wengi sana hawafanyi vitu mpaka washurutishwe kama idara yangu hapa naambia jamani hivi hivi, yani unasukumwa sana. Yani ukiona kitu mpaka ukifanye ni mpaka usukumwe, ushurutishwe, basi hauna nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni kile kitu ambacho wewe mwenyewe unajipangia muda, unajiwekea mikakati, unasema I will do this every day or after every one day, kila siku au kila baada ya siku moja, muda fulani, iwepo mvua liwepo jua, niwe naumwa kichwa au niwe naumwa tumbo, nitafanya. Hiyo ndio inaitwa nidhamu. Lakini ukiona mpaka ushurutishwe, ubembelezwe, usukumwe, upewe maonyo yote ndio ufanye, that's not nidhamu binafsi. Na madhara ya kushurutishwa na kulazimishwa sana kufanya kitu ni kwamba hauwezi kuwa na mwendelezo wa hicho kitu, kwa sababu kule kushurutishwa kukipungua, kule kuangaliwa kukipungua, kule kusimamiwa kukipungua, mtu anaacha. Haleluya. Jambo la tatu, kweli ya tatu kuhusu nidhamu binafsi. Kuwa na nidhamu binafsi ni maamuzi au uchaguzi. You just decide. Unaamua. Na kitu gani kitakufanya uamue kuwa na nidhamu binafsi? Ni aina ya maono ulio nayo. Ukiona mtu hana nidhamu, hana maono. Vision gives you discipline. Ndio maana anasema kwenye ile Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Na tulisema asiyezuia roho yake atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So mtu yeyote unayemuona hana maono, hana nidhamu, basi huyo hana maono. No vision. Vision is the one which will give you direction. Yani pasipo maono hapana nidhamu binafsi. Period. Kwa hiyo ukitaka kujipima kwamba wewe hivi mimi nina maono au sina maono, angalia level yako ya nidhamu binafsi. Kwa sababu tulisema maono ni ramani, ni dira. Lazima utembee mle mle kwenye nidhamu yako, kwenye maono yako. Vision will give you persistence. Vision will give you focus. Maono yanakupa focus. Na sasa hiyo focus haiwezi kukuruhusu uingie kushoto au kulia. Lazima uende vile kama umenyoka. Kwa hiyo namna nzuri ya kujipima kwamba hivi mimi nina maono kweli, angalia tu nidhamu binafsi, namna unavyoishi, namna unavyofanya vitu vyako. Leo unafanya hiki, kesho unaacha, kesho kutwa unaamua kufanya hiki. Usione watu wanakuwa na maono na wanatoboa. Kuna namna wameamua kujiwekea nidhamu binafsi na maono yao yameenda. Haleluya. Haleluya. So pasipo maono hakuna nidhamu binafsi. Sasa nidhamu binafsi sio kitu cha kuja kama bahati, sio kitu cha kujaribu na kuacha. Nidhamu binafsi huanza kwa kuchagua, na lazima ifike mahali mtu kama unataka kufanikiwa katika maisha yake achague kuwa na nidhamu binafsi. Period. Mtu unaweza unakutana na mtu anasema yani yule jamaa hana utaratibu. Yule jamaa hana utaratibu. Yule jamaa hana focus. Yule jamaa yupo yupo tu.
Yaani ukishaona watu wanakuambia wewe upo upo tu, maana yake a very good description of that ni kwamba wewe huna maono na hauna nidhamu. Yupo yupo tu, haeleweki. Lakini ukikutana na watu wanasema yule jamaa amenyoka, mambo yake yako hivi, anajua anachokifanya. Maana yake wewe una nidhamu binafsi, na nidhamu binafsi itakutambulisha. Yaani hakuna namna utakuwa na nidhamu binafsi alafu watu wasikujue. Mtu mwenye nidhamu binafsi kwanza ana matokeo. Ana matokeo. Maisha yake aliyokuwa nayo Januari sio atakayokuwa nayo Disemba. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu utajikuta unaviacha. Kwa mfano jana tulizungumzia nidhamu binafsi, sio tu kwamba unasema mimi nitakuwa nafanya hiki na hiki, lakini kuna zile za sitafanya, I will not do this. Mtu mwenye nidhamu binafsi anasema Bwana, mimi ni kijana, mambo ya kutembea tembea na wasichana kabla sijaoa, no. That is nidhamu binafsi umejiwekea. Kama Yusufu. Yusufu akasema nitamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa kwako wewe mke wa Potifa. I have vision. Maono yangu hayaniruhusu kutembea na wewe. Maono yangu hayaniruhusu kwenda na wanawake wanawake. Lakini kijana asiyekuwa na maono leo analala na huyu, kesho anampa mimba huyu, kesho kutwa anampa mimba yule. Yaani vurugu mechi. If you see yourself you are that way, huna maono. Na mabinti vile vile, mtu akishakuwa na vision na akajiwekea nidhamu binafsi, akasema mimi nataka kufanya kile ambacho Mungu anataka nifanye, kama ni ndoa nitafanya wakati nimeshaingia kwenye ndoa. Sitaki mahusiano. Mimi nakumbuka nikiwa chuoni ni kitu ambacho niliwahi kusema. Sasa mimi sitaki mahusiano nikiwa chuoni. Yaani mimi nimekuja chuo na sio kufanya mahusiano. And I kept that. Nakuja kuondoka chuo vijana, yaani dada wewe tulikuwa tunakuogopa. Kwa dada mmoja hivi, unaogopeka. Why? I had vision. I was focusing. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Lazima ifike mahali mtu kama anataka kufanikiwa katika maisha yake achague kuwa na nidhamu binafsi. Na ziko sasa nidhamu binafsi mbalimbali kama ambavyo tulitangulia. Hata kwenye fedha, huwezi kufanikiwa kama huna nidhamu binafsi kwenye fedha. Kwenye ndoa, huwezi kufanikiwa kama huna nidhamu binafsi. Wewe kila mdada ukimuona unamtaka, ndoa itakushinda. Huyo mke uliyemwoa atakwambia, baba haya, kahangaike nao nao, kila unayekutana naye unamtaka. I know a lot of marriage are failed. Ndoa nyingi sana zimefeli kwa sababu ya kukosa nidhamu binafsi. Mtu hajui kwamba mimi nina commitment na huyu, kwa sababu tumesema kwenye nidhamu binafsi it depends na maono. Ndoa ni maono. Ndoa ni nini? Maono. Sasa umeshakuwa na maono, focus sasa kwenye yale maono. Na kitakachokufanya ufocus kwenye yale maono ni nidhamu binafsi. Bwana, maono yangu ni huyu huyu binti. Sihitaji tena kwenda kushoto wala kulia. Watu wote unaowajua wamefanikiwa katika nyanja yoyote ya maisha, iwe kiuchumi, iwe kibiashara, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kazi, ukiwafuatilia kwa makini utagundua kuna wakati walichagua kuziishi nidhamu binafsi na kwa hizo wakafanikiwa. Walichagua kuziishi nidhamu binafsi na wakafanya nini? Yaani ukimuona mtu amefanikiwa kwenye uchumi, mtu wa Mungu, usije ukafikiri tu ameibuka. Ama kuibuka. Kama unafikiri kuibuka, na wewe ibuka tuone. Alipata 10,000, akatumia 2,000, 8,000 akatunza. Akapata 50, akatumia 20, 30 akawekeza. Hivyo akawa anaenda viwango kwa viwango. Mimi nawajua watu fulani ambao yani wana hela, and at that process walivyokuwa wakitafuta hela, yani wenzao wakienda kulala wenyewe ndio wanaamka wanafanya kazi usiku kucha. Sio rahisi. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali, usipende usingizi usije ukawa maskini. Kwa hata kwenye nidhamu binafsi, kwenye muda wa kulala, muda wa kuamka, itakujua. Yani watu wakitaka tu kujua wewe utakuwa nani miaka 10 ijayo, mtu anaangalia muda wako wa kulala, muda wako wa kuamka.
Unalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Haleluya. Kama unataka kufanikiwa kweli katika maisha yako, lazima uchague kuwa na nidhamu binafsi. Jambo la nne, kweli ya nne kuhusu nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi inaanza ndani na sio nje. Tofauti na zile nidhamu nyingine tunazozijua ambazo huanza kwa misukumo ya nje ambayo tumesema ni external force, nidhamu binafsi yenyewe lazima ianze ndani. Lazima ndani kuwe na kitu ambacho kitamsukuma kuwa na nidhamu. Anasema internal conviction. Kule kwenye kumaliza ulichokianza, tulisema kwamba ili umalize ulichokianza lazima ndani yako kuwe na ule msukumo wa ndani, uamue, uwe na useme kwa kweli nimechoka maisha ya shida, nimechoka umaskini. Kwa nini nataka niwe na nidhamu binafsi? I'm tired of being poor. Nimechoka umaskini. Kwa nataka ninyoke. Nimechoka kuwa ombaomba. Nimechoka kukopakopa fedha. Nataka nikomae ndani. Nimechoka wanangu kuishi maisha ya nyumba za kupanga. Nimechoka. Nataka nitengeneze a better place for my children. Yani lazima ujiangalie, what is the word? Yani ni nini kinakusukuma kubadilisha maisha? Lakini ukianza jambo lolote na huna msukumo wa ndani, wengi tunakosa ule msukumo wa ndani, internal conviction. Kwa hiyo ukishakuwa unaona kwamba mbele yako nikipambana nitatoka nyumba ya kupanga, kila ikifika saa 9 utaamka. Umejiwekea malengo ndani ya miaka 5, watoto wangu waishi wasome shule nzuri, utapunguza kutumia tumia hela ovyo. Lakini watu wengi ndio hiyo pamba, pasipo maono hakuna nidhamu binafsi. People don't have vision. Ndio maana wanasema maono ya kweli hayakupi usingizi. Wewe ukiona una maono na unalala kaza saa 12 mpaka saa 12. Ay. Maono, ndoto kubwa zinanyima watu usingizi. Haleluya. Kwa lazima ianzie ndani. Kianzia ndani, mwendelezo wa nidhamu binafsi utaendelea. Jambo la tano, kweli tano kuhusu nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni msingi wa nidhamu nyingine zote. Kwa ukishakuwa na nidhamu binafsi, utakuwa na nidhamu ya fedha, utakuwa na nidhamu ya uchumi, utakuwa na nidhamu kwenye mahusiano, utakuwa na nidhamu eneo la kiroho, utakuwa na yani hapo ukisha hiyo self discipline, it is the mother, it's an engine for other discipline. Nidhamu binafsi ni kama taa. Mara zote mwanga huanzia ndani ya taa na kutoka humo mwanga huo huathiri eneo kubwa sana. Kwa hiyo jaribu kutafakari. Hii inamaanisha kwamba kama utakuwa na nidhamu binafsi, basi nidhamu yako itaathiri nidhamu ya familia yako, itaathiri nidhamu ya kampuni yako, itaathiri nidhamu ya taasisi unapofanya kazi, jamii yako, taifa lako, ulimwengu wako kwa ujumla. Wajibu wako ni kuhakikisha tu unakuwa na nidhamu zenye tija. Na kama unataka kuona mabadiliko katika ulimwengu wako, anza kwa kubadilisha nidhamu yako, na nidhamu yako itakuwa chanzo cha mabadiliko ya ulimwengu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unanielewa sema na kuelewa, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Na ni nini chanzo cha nidhamu binafsi? Where do we get this self discipline? Nini chanzo? Nini mgodi? Ni nini mto wa nidhamu binafsi? Kama ambavyo nimetangulia kusema, Nidhamu binafsi huletwa na maono. Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule anaishikae sheria. Kwa hiyo maono huleta nidhamu. Kama pasipo maono watu hukosa nidhamu, kinyume cha sentensi hii ni kwamba palipo na maono watu huwa na nidhamu. Haleluya. Palipo maono watu huwa na nidhamu. Maono ni chanzo kikuu cha nidhamu yoyote. Leo hii unamwona mtu ana nidhamu ya fedha, maana yake ana maono kwenye eneo la fedha. Leo hii unamwona mtu ana maono, ana nidhamu kiroho, ina maana kuna maono ya kiroho anatamani kujiona akienda. Leo hii unamwona mtu ameolewa, ameoa na ana nidhamu kwenye eneo la ndoa yake, ina maana kuna mahali anataka kuona ndoa yake ikifika. Leo hii unaona mtu ana nidhamu binafsi kwenye vyakula, ina maana ana maono juu ya mwili wake, kuna namna anatamani kujiona akiwa. Amen. Kama unahitaji kuwa mtu mwenye nidhamu ya kudumu, huhitaji kutumia nguvu kubwa sana kutafuta. Unahitaji kuwa tu na nini? Na maono. Na nidhamu itakuwa ni mfumo wako wa maisha. Na binafsi kwa namna ambavyo ninaendelea kujifunza, nimejifunza kwenye maisha sipendi kulazimisha watu kufanya vitu. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba unapomlazimisha mtu kufanya kitu, hicho kitu hakidumu, kitaenda afu kitabounce. I just love someone ambaye anafanya kitu kutoka ndani. Ninaamini kabisa mtu akifanya kitu kutoka ndani atakiendeleza. One of the things ninavyoogopa sana kwenye maisha yangu mimi, sijajua kama niko perfectionist au la, huwa sijisikii vizuri kukianzisha kitu alafu kikashindwa kuendelea. Naogopa sana kitu kufia kwenye mikono yangu. Naogopa sana. I just feel bad. I don't like it. Sipendi nianze kitu leo alafu kesho kiishie njiani. Ndio maana huwa sipendi pia hata kuwa convinced na mtu kuanzisha kitu kama mimi mwenyewe ndani sijakisikia. Pastor, sijui tuanze kitu fulani. Yani mimi huwa ni mzito sana wa kutoa majibu. Na I think pia it's one of my weakness. Mimi ni mchelewaji sana wa kufanya maamuzi juu ya kuanza vitu. Huwa ninachelewa. Kwa nini huwa nachelewa? Huwa napiga mahesabu. Hii kitu nitaenda nayo? Nitaiendeleza? Hata mume wangu alikuwa ananiambia one of your weakness. Unachelewa sana kutolea maamuzi vitu. Kwa nini? Naogopa kuishia njiani. Yaani anaweza kanishirikisha jambo, nitalichakata, nitalichakata. Yaani I am not that one wa kusukuma. Anza fanya haraka. Fanya hiki. Najiuliza hapa nina nguvu kweli za kumaliza? Biblia inasema lazima uwe kama yule anayetaka kujenga mnara. Kabla hajajenga apige mahesabu ya kwamba je, anazo gharama? Kwa hiyo kabla mimi ya kuanza jambo huwa nahesabu sana gharama kwanza. Ina uzuri wake kwa ukubwa kuliko mtu anayeibuka tu. Tuanze kitu hiki alafu kesho kwisha. Jiulize vingapi ulishavianza kwa nguvu sana alafu kesho vikaishia njiani. I am very afraid. Yani I'm not easy to be convinced to start things. Whenever you see me starting thing, yani ujue nishakipigia mahesabu miaka 20 ijayo. Je, nina nguvu ya kupiga haya masafa? Lakini kuna mtu tu akipewa fursa, hey, biashara unaionaje? Huyo shaingia. Si kwamba sijawahi kuanza vitu na sijaendelea navyo, ila ni vichache sana, chache. Yani ni vichache vinahesabika.
Vichache sana vinahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu unayekimbilia fursa afu ndani ya mwezi imepotea. Unaambia jamani nitaanza kitu fulani. Unaenda unaenda siku mbili umeacha. I'm not that kind of the person. Mimi nikianza jambo langu wapendwa, mimi nang'ang'ana. Unaweza ukaona kwamba sina vitu vingi sana ambavyo nimevianzisha, lakini katika vile vichache ambavyo Mungu amenipa neema, nasukuma mpaka sasa hivi vinaenda. Sio rahisi. Sio rahisi. Haleluya. Ndio maana nimesema sipendi mimi kumlazimisha mtu kufanya kitu. I just want someone to kuamua kutoka ndani yake. Alafu nimuulize, unazo nguvu? Umepiga mahesabu ya hii masafa? Na ninaweza nikasema neema ambayo Mungu pia amenipa, mimi nikianza kitu sikianze kile kwa nguvu sana, yani nakimbia. Nenda mdogo mdogo. Kwa sababu unajua mbio zozote zinahitaji pumzi. I remember those days tuko shule, kuna mbio si za mita ngapi, watu wanazunguka uwanja mara 6 au 7. Watu wakianza tu, kuna wale wanaanzaga kwa spidi. Wanakimbia. Alafu ikifika raundi ya pili ya tatu kwisha kazi, kashadondoka. Lakini mimi am that person who goes like this. Ndio maana hata sisi wakati tunaanzisha kanisa, kati ya vitu ambavyo sikutaka kutangaza, si uzinduzi wa kanisa, si nini. Nikasema, I don't want those. I just want to start underground. Underground. Yaani hapa napiga mbio mdogo mdogo. Kama nataka, kama sitaki. Kama nipo, kama sipo. People think like I'm not there, but ninatengeneza misuli. Ninatengeneza pumzi. Kwa sababu maono huwa yahitaji pumzi yote uimalize mwanzoni. Sawa, kuna katikati unahitaji pumzi, mwishoni unahitaji pumzi. Kwa hiyo ninaenda mdogo mdogo, kama nipo kumbe nipo. Kama sifanyi kumbe nafanya. Lakini masafa yake hayaishi hapa. Haleluya. Haya masafa yanaenda mpaka vizazi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu I know what I'm doing na nimejiwekea nidhamu binafsi. Nina vitu ambavyo ni the core values of this ministry and I do them no matter what. I keep doing them. I'm focusing. I have a self-discipline. Watu wangapi washaanzisha kama mifungo sio ya tatu kavu, anza mwaka huu miezi mingapi ashaacha? Kimi tatu kavu inakaribia miaka 4 au 5 ya kufanya na watu wengi. Every month, kwa kila mwaka, kila mwezi. Hiyo watu akiona naye anaiga. Jamani tutakuwa na mifungo ya tatu kavu. Anza miezi 3 4 chali. Lakini mimi nasukuma. I push it. Mwaka jana ile mwaka juzi ni tulikuwa tunafanya ibada za kila mwezi za kuanza mwaka na Bwana, mwezi na Bwana. Kila mwezi kwa tunafanya KBC. It was a bit expensive. Kila mwezi, lakini I pushed it. Kuna wakati nilikuwa nabaki kama mwenyewe, lakini miezi 12 consecutively hakuna siku tulimiss. Na zilikuwa ni ibada kubwa zenye utukufu mkubwa. Na zile ibada zikazaa hiki kitu. Mungu anafanya kazi na watu wenye nidhamu binafsi. Haleluya. Mungu akishakuona wewe una tabia ya kufanya kitu kwa mwendelezo kilicho kizuri, atazalisha na vitu vingine vizuri ndani yako. Atakuamini na kukupa vitu vingine. Lakini akiona wewe leo umeshika hiki, umeacha, kesho umeshika kile, umeacha, kesho kutwa umeshika kile, umeacha, leo umeshika hiki, umeacha, sasa wewe hata nikimpa maono yangu huyu ataishia njiani. Hajawahi, hana neema ya kumaliza vitu. Umeamua kuna kitu unataka ukifanya kwenye mwaka, pigana nacho mwanangu. Nenda nacho. Nenda nacho angalau utoboe mwaka. Wangapi tushafanya kitu mwaka ukatoboa nacho? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kama unahitaji kuwa mwenye nidhamu ya kudumu, uhitaji kutumia nguvu kubwa sana kuitafuta, unahitaji tu kuwa na maono na nidhamu itakuwa ni mfumo wako wa maisha. Maana ya maono, neno maono vision, inatokana na neno la Kiebrania kinaitwa chazon, ambalo humaanisha ufunuo. Maono, vision, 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 ufunuo, liberation. Amen. Ufunuo ni uhalisia au ukweli unapaswa kuwekwa wazi katika wakati maalum. Maono tulisema ni picha au ni taswira kubwa ya baadaye, au ni picha ambayo mtu anaiona juu ya maisha yake ya kesho. Nidhamu ya kweli huanza na maono ya kimungu. Nidhamu ya kweli huanza na maono ya kimungu. Tutaongelea vitu viwili alafu tutaishia hapa, tutaendelea kesho. Nidhamu ya kweli huanza na maono ya kiungu. Maono ya kweli mara zote hutoka kwa Mungu. Haleluya. Hivyo basi, nidhamu ya kweli lazima ijengwe juu ya maono yaliyotoka kwa Mungu. Tuna maono mengi sana, lakini nataka tu nikwambie ni maono machache ambayo huweza kuendelea. Yale yanayotokaga kwa Mungu ndio huwa yana stamina ya kukupa nidhamu binafsi na kuendelea. Huhitaji kitu chochote ili nidhamu ianze ndani yako. Unahitaji tu kuwa na maono yanayotoka kwa Mungu. Nidhamu binafsi itazaliwa na itaendelea. Jambo la pili kuhusu maono, nidhamu binafsi inayoletwa na maono. Maono huyaongezea thamani maisha na thamani hiyo huzalisha nidhamu. Andika hiyo. Maono huyaongezea thamani maisha na thamani hiyo huzalisha nidhamu. Kama ambavyo nimesema, ukishajua kwamba after this kuna kitu kitazaliwa, baada ya hiki kuna hiki nitapata, mwisho wa maono haya ninategemea nini, ninatarajia nini, hiyo itakupa hata kama unataka kulala utaamka na kuyaishi maono. Haleluya. Maono yataanza kumfanya mtu ajione, hapo ni chini ya hii point. Maono yataanza kumfanya mtu ajione yeye si mtu wa kawaida bali wa thamani, kwa sababu ana kitu kikubwa na cha thamani alichokibeba na kwa ajili ya ulimwengu wake. Na hapa ndipo nidhamu huanza. Vinginevyo umegundua kitu kinachoyaongezea thamani maisha yako, maono, kamwe huwezi kuwa na nidhamu binafsi. Kwa kama hujaona kitu cha kukuongezea thamani, yani you don't know why should I do this? Kwa nini nisome Biblia? Kwa nini nifanye mifungo ya tatu kavu? Kwa nini? Yani kuna mtu akiangalia anaangalia zile external factors kwamba bwana mimi nikifunga nitakonda, bwana nikifunga nitakosa muonekano mzuri, bwana nitachoka. Yani anaangalia zile factors za nje. Yani anaangalia madhara badala ya kuangalia mafanikio kwenye kila anachotaka kukifanya. Kwa hiyo ukishajua kwamba thamani ya maisha yangu itabadilika na itakuwa bora baada ya mimi kujiweka katika hii nidhamu na haya maono, kuna namna utang'ang'ana. Kuna namna utang'ang'ana. Ukiona huna kung'ang'ana, hujaona faida. Sasa mtu wa Mungu, siamini kama wewe mpaka leo hutamani kuwa na thamani kwenye maisha yako. Ila tu nitaka kumtia moyo mtu mmoja. Hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa na nidhamu binafsi maisha yake yakabaki kuwa ya kawaida. Tulisoma jana, Mungu akamtukuza Danieli katika ufalme wote wa Babeli kupitia mfalme Dario. Walitukuza kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Yusufu akawekwa kuwa waziri mkuu.
Kwa sababu alikuwa na maono, na maono alimpa nidhamu binafsi. Wewe thamani yako imefungwa kwenye kujua maono yako, na maono yako yatakupa nidhamu. Kuna vitu utaamua kuviacha, lakini kuna vitu utavifanya no matter what. Siona hata hii discipline ya morning glory, it's not easy. Kuandaa somo kila siku sio rahisi. Kuna wakati unachoka, kuna wakati mwili umegoma. Tuko kwenye mfungo wa siku 21. Kila siku andae somo, mwili unachoka. Mwili unasikia kama hauendi, lakini kwa sababu una maono unaamka. Maono yanakutoa kwenye usingizi. Hata kama unaamka unalia, amka. Maono yanakuambia it is time to wake up. Tumbo linaniuma, amka. Kuna watu wanakuhitaji, amka. Sasa kama ni mzazi, ukiangalia kwamba kuna namna fulani ya maisha unataka kuwatengenezea watoto wako, utalala lala, utachoka, lakini utasema I want a better future for my children. I want a better future for my wife. I want a better future for myself. Nimezaliwa umaskini, nimeshinda kwenye umaskini, nife kwenye umaskini? Hapana. Naamka, nang'ang'ana. Wako wanaoamka muda kama huu na hawajafa, na wewe unaamka, naenda kazini, naenda. Unajiambia maneno mazuri, unajiambia hiki ninachokifanya kesho kitanipeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui maisha yako yamekuwaje, lakini nataka nikwambie adui wa kwanza wa maisha ya mtu ni yeye mwenyewe. Wala sio shetani, sio wachawi, sio waganga, sio mizimu, sio madhabahu za ukoo, ni yeye mwenyewe. Adui wa kwanza wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Jitafakari hapo ulipo, umekuwa ni mtu wa nidhamu binafsi au ni mtu unayefanya vitu pasipokuwa na mwelekeo? Leo unafanya, kesho hufanyi, and you don't know where you are heading to. You are the first enemy of your prosperity. You are the first enemy of your own life. It's a time to think. Ni muda wa wewe kukaa kutafakari. Hivi nadhani kilichozuia mimi kufanikiwa ni uchawi, ni uganga, au nilikosa maono?